Between the government and the media.
Na zaidi ya maboma 1,500 katika kaunti ya Busia yanatazamiwa kuunganishwa na umeme chini ya mpango wa stima mashinani, huku Wizara ya Kawi na Maji katika serikali ya kaunti ya Busia, Mhandisi Andrew Meso akisema tayari maboma 700 katika kaunti hiyo yamenufaika na mradi huo. Ni kauli ambayo iliibuka wakati wa hafla ya kuzindua mradi wa taa za barabarani katika eneo bunge la Bugengi, wadi ya Bukhayo Magharibi katika eneo bunge la Matayos, ambao utasambazwa kwenye barabara ya kilomita 3. Akiongea wakati wa hafla hiyo, Meso amesema kwamba kupitia kwa mpango wa umeme mashinani unaofanikishwa kwa ushirikiano na serikali ya kaunti na mamlaka kusambaza umeme mashinani MREREC.
We have seen connection of about 700 households. Wale hawakuwa na stima kwa mwaka uliopita wamekonektiwa kwa huo mradi wa previous financial year. Na tena hii, because we are targeting mainly maximization, we are going to impact more than another 800 homes which have never seen power electricity before.
Even the national government, this money for electricity, as we speak, we have around 141 projects that will benefit around 10,000 people. It's going to run for the next 1.5 month, 1.5 years to be able to connect around 10,000 people from Busia County.
Security yetu hapa itaimarika. Tumekuwa na wizi mingi ya watu ya kuiba kuku, wanaiba vitu kadhalika. Kwa hivyo hii barabara itakuwa na mwangaza ya kutosha. Mnajua shule iko hapa, watoto wetu wala wanatakana wafika kwa shule mapema, watatoka waende kwa shule. Mambo ya biashara yetu itaimarika. Kwa hivyo tutakuwa na economy yetu ya biashara hapa ya inaeneza run mpaka usiku saa 8, saa 6, saa 5, na wala watu ambaye wanaishi pande hii sasa ni wakati ya kujenga maploti yetu, kwa sababu wala watu wanatafuta manyumba ya kuishi watafutiwa na usalama.
Na mtazamaji, tusalie katika kaunti ya Busia ambapo kaunti ya Busia